Nikatulia, nikasema wow, dunia, dunia, what the meaning of dunia? Hey, nikiingia kwa mtandao nasikia habari zingine, kwa Nyako nasikia hivi, kwa Mwakio nasikia hivi, huku nasikia hivi, nabaki wa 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 wa. Ile situation ilinitesa. Hey, ile situation ilinitesa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kisema niko na wewe, ina maana yeyote atakayekuongelea au kukuzungumzia niko sambamba na yeye. Majirani, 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 mambo ni mengi, masaa ni machache. Hakikisha umeshare live yako haraka sana kabla ya kuanza. Sasa basi, natumai mnanisikiliza vizuri sana, mmeshafika darasani. Hii wiki ilikuwa ni wiki kubwa sana, wiki ilikuwa na mambo mengi. Ngoja nifanye hivi, tulieni hapa, leo kitaeleweka. Naeka mambo sawa, mitambo woto woto, mbona umeleta mambo ya ajabu? Oh, inatakiwa okay, good. Huyu DJ naye tuamrudisha kwa Ghana. Mambo ya Ghana ndio yanamuhusu. Majirani, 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 nawasalimia sana na Mungu awalinde. Sasa basi, mambo ni mengi, masaa ni machache. Hii wiki ilikuwa na mambo mengi sana, ilikuwa na vita nyingi sana, lakini sasa kulikuwa kuna campaign inaitwa Operation Fukuza Babalao, Operation Fukuza Bosskhan arudi kwao Tanzania. Tunaanza na summary haraka haraka. So mtaniambia kwamba mnataka nitumie mic au nitumie sauti yangu ya kawaida. Chaguo ni la kwenu. Kama tutumie mic zaidi mtatueleza. Haupigii neighbor kelele, unawazimu nini? Ndio ujiulize. Twende na mic au sauti ya kawaida? Hebu nielewesheni haraka. Toa mic. Oh, mic itakuja pale tunapoingia kwa mziki. Okay, no mic. Good. Unaona wasikilizaga na wasikiliza. Sasa basi, majirani, majirani, habari zenu, habari za siku, habari za tangu 2 weeks ago, wiki ya jana, wiki ya juzi. Natumai nyinyi wote Mungu anazidi kuwalinda, mnaendelea salama. Kila mwenye roho safi jipigie makofi, mwambie Mungu asante kwa uzima. Na wewe mwenye roho mbaya huko hapa, trust me, nenda kanywe jik, ujikoboe moyo, ufe mapema tukuzike, kwa sababu hauna faida katika hii dunia. Haya sasa, naanza na summary na kuelesha kitu gani kilikuwa kinaendelea. Hii wiki ilikuwa na mambo mengi sana. Hii wiki ilikuwa na mambo mengi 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 sana. Vita ilikuwa ni vita kubwa sana. Kuna watu walilia, kuna watu waliharisha, kuna watu walipelekwa mahospitali, kuna wengine walifanywa maoperation. Kiujumla, wiki ilikuwa ina mambo mengi sana. Naomba nianze upande wangu mimi sasa. Like 3 weeks ago kuna mambo yalikuwa yanaendelea guys. Niliwahi kutusiwa mke wangu ambaye ni marhumu, Mungu amweke mahali pema peponi, mke wangu wa kwanza. Kwa watu ambao hawaelewagi hivi, kuna haja ya kuwaelewesha hii? Mbona ni private life? Kuna haja ya kuwaelewesha kweli? Anyway, timu ukweli, si ni timu ukweli. Sasa tunaogopa kitu gani? Okay, kwa watu ambao hawaelewi, nataka kuambia kitu. Hizi vita ni ndefu sana, na yeyote ambaye anaziingilia atapasuka moyo mapema. Utaingia kwenye depression ambayo haikuhusu.
Mi nachoweza kukutaarifu wewe ambao unaingilia vita ambazo si za kwako, make sure una dawa pembeni, kwa sababu ndo kwanza kumekucha. Ndo kwanza kumekucha. Hizi vita zina story kubwa sana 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 sana. Nazungumzia vita zangu mimi. Issue ilianza kwamba nikiwa na umri wa miaka 18, na in short tu nikiendelea, nilipata mke wa kwanza nikiwa na 18 years. Mpaka sitaki kuingia in deep zaidi yani. Alhamdulillah tukaishi watoto na maisha mengine. Nikaja nikapata mke mwingine wa pili, alhamdulillah. Nikaja nikapata watatu tena. Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Lakini hapa katikati Allah akafanya miujiza yake. Kila analopanga Mungu mwanadamu hawezi kupangua. Na ndio maana siku zote nasema alhamdulillah, ashukuriwe Mungu aliye juu, kwa sababu yeye ndio mweza juu ya kila kitu. Baadaye huyo mke wangu bwana Allah akamchukua. Kiujumla alichukuliwa na Mungu. Kwa namna alivyochukuliwa ilikuwa ni ajali ya maji majini, mambo ya mnajua baharini, tulikuwa baharini, mambo ni mengi, sitaki kuingia in deep zaidi yani. Okay, hiyo issue ikapita, maisha yakaendelea. End of the day wakajitokeza watu wa TikTok ambao wanajua kupigana vita na watu wengine, wakasema namna, akiwepo huyo ambaye ni mgomvi wangu mkubwa, akadai kwamba mimi nimemuua mke wangu, nilimtoa sadaka ili niweze kupata pesa, nilimtoa kwa Freemason, mara mke wangu sio alibakwa na watu, maneno ambayo yanakasirisha na yanaumiza moyo. Sasa mimi kama mwanaume lazima nikae pembeni, nikusikilize kwanza, nijue una nia gani au una mipangilio gani ya kuzungumza haya mambo yote. Watu hawakushindwa, wakadai kwamba namna nilibakwa na mama yangu, yani mama yangu mzazi alinibaka, na baadaye si mama yangu alichukuliwa akaikwa msalabani kama Yesu akabakwa na watu, mimi sielewi. Nikakaa chini nikatulia. Nina ule uvumilivu, mimi ni ule mtu ambaye nitachukua muda mrefu kukurespond, ila napokurespond na hakikisha na kuumiza, kwa sababu pia niliwahi kuumia nikauguza kidonda kikapona. So napokuja ile comeback huwa siangalii binadamu yote atasema nini, huwa najiangalia mimi. Na hakuna chochote kuanzia siku hiyo walivyoanza kuongea hayo mambo yote, hakuna tusi ambalo una uwezo wa kunitukana au kunibuli nalo nikaumia tena. Mimi nitakwambia kanyaga, ongeza. Tumeenda hivyo guys, yakaja mambo ya kotini, nikapelekwa kotini. Kwanza nilishtakiwa koti tatu. Nikapewa kesi ya criminal, si criminal nini, na ingine si civil nini, nikapelekwa kesi nchini Kenya. Nikajiuliza sasa, Wakenya ni marafiki zangu, ni watu wangu wa karibu. Nina watu ambao wananipenda, wananisupport ambao ni Wakenya. Mungu awabariki sana. Every single day. Every single day. Sina cha kuwalipa, Mungu awalipe zaidi, kwa sababu mimi si chochote bila nyinyi. Mungu awabariki, mna roho safi. Na wewe ambao unanichukia, trust me, I'm here to stay. Labda Mungu anichukue. Sina pa kwenda, nilishafika. Kwa sababu always hamnaga cha kubweka, cha kubweka arudi kwao. Mnasahau kwamba hii application ya Mchina ni ya sisi wote. So kumbuka haya yote nimeshatukaniwa. Baadaye ikaja kesi ya kuniambia kwamba Bosskhan ni pedophile. Hilo neno ni neno zito ambao sitaki kuliongea zaidi, TikTok isili capture, baadaye akaunti yangu ikaenda. Hilo neno pedo, nikaambiwa namna nabaka watoto wangu mimi. Kumbuka eti nilibakwa na mama yangu, afu siku hizi nabaka watoto wangu. Mimi Jenerali Otisi tena. Nikakaa chini nikatulia, nikasema maisha yaendelee. Na hapa summary kidogo guys. Vita ikaanza, mambo ya Empire kama mnavyokumbuka, Empire ya kina Rosso nikiwa ndani kabisa, mambo ya kama kawaida. Kisogo aka Rosso ulikuwa huwezi kumgusa. Mnakumbuka kwamba alikuwa hagusiki. Bila mimi baba lao huyo jamaa TikTok angeshaondoka zamani, kwa sababu I've been there for him. Mnakumbuka nyinyi wote. TikTok sijui aliburunga kitu gani, mwisho wa siku kaanza kumpiga vita. So nikaamua kuvaa vita zake zikawa za kwangu. Mishale yote ambaye angerushiwa yeye, impasue meno, impasue kichwa na mapumbu, ilinipiga mimi, nilimkingia kifua. Mabaya yote ya kumkuta yeye alikuwa ananikuta mimi. Nafikiri ambao nyinyi mnakumbuka. Nilipigana vita mpaka basi. Nilipigana vita mpaka basi.
Lakini ni vita ambayo natumwa na kutumwa, natumika kama rafiki, situmiki kama eti nimekodishiwa, eti nalipwa. Hapana, nilitumika kama rafiki. Ukiona mtu ni mtu mzima anapitia mambo tofauti tofauti, anakupigia simu, machozi ni mengi, analia, anakohoa mpaka depression inapanda, sukari inapanda, anabuliwa huku na huku. So huo ni muda mwafaka kama wewe una akili timamu, you have to be there for your friends. Unatakiwa uwepo pale, umwangalie rafiki yako, hata kama rafiki yako atakuwa na makosa kiasi gani, mpambanie vita zake hadharani, uende ukamwambie private kwamba hapo ulikosea, hapo hujakosea. Ndivyo kulivyoenda. Sasa basi ishu ikaenda ikaenda ikaenda, mambo yakawa ni mengi. Sasa siku moja akaletwa picha zake za kumbully na kuongea mabaya yake, namna anavyopiga wanawake zake, anabully watoto pia. Wakaleta dokumenti zake, namna ni tapeli, anaibia watu makadi, credit card huko Dubai na vitu vingine vingi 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 sana. Aliyevileta ni nani? Alikuwa ni Chupi Kitenge aka Pepe Kalle aka Yondo Sister aka Nguruwe Pori. Yeye na mwenzie wakakanyaga kukanyaga kweli kweli. Jamaa akanitafuta huku akilia machozi, jamaa akinitafuta huku anatetemeka, anakohoa mpaka unaona kabisa huyu anakufa kesho. Naambia it will never happen, utaishi. Na mkumbuke kipindi hicho, upande mwingine pia walikuwa wanampiga vita. Yaani mimi niko peke yangu, jeshi la mtu mmoja, napigana millions ya watu. Namaliza haraka haraka guys, ili tuende tuanze mambo yetu haraka sana. Kitabu kinawasubiri. Baadaye ghafla bin vu mambo yalivyokwenda huku na huku, ndio maana nawapa kwa watu ambao hawajui vita zangu nao watu zimeanzia wapi, najaribu kuwaelewesha haraka haraka sana. Kumbuka nilishavumilia matusi ambayo nimetukana kwa mama yangu, kwa baba yangu, watoto wangu na mimi mwenyewe, na kaa zangu kimya, na ni mambo ambayo nilitakiwa kurespond. Lakini ilipofikia hatua kwamba huyu jamaa anaibishwa, anatukanwa na vitu vingine vinaletwa, nikasimama na yeye, ndio pale ghafla bin vu nikashtakiwa. Nikashtakiwa kwenye koti kubwa ya Kenya, nikashtakiwa na England nchini Uingereza. Sasa nikapiga mahesabu, mimi ni nani? Nimekaa tu nimekalisha mkundu wangu chini na mapumbu yangu chini, na mavuzi yangu ya kipepeta pepeta, eti napata barua kwa WhatsApp. Ngojeni. Barua kwa WhatsApp tiriri pa inaingia. Nikasema, namba mbona ni ngeni? Na mimi sio mtu, unajua napenda mambo yangu ya peke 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 yangu. Nikajiuliza imekuwaje hii namba? Nikaanza kusoma. Inatakiwa mwezi Februari ufunge safari utoke Uingereza uende Kenya. Kufanya nini? Umeshtakiwa. Nimeshtakiwa kitu gani? Umetukana watu, umebully si watoto, si umefanyaje? Nikasema aha. Wewe ni nani? Mimi ni lawyer. Nikaambia sawa, hapa umefika. Nikaenda chooni, nikachukua bangi yangu, ilikuwa ndefu kama hii hapa, unaiona. Nikavuta hiyo bangi taratibu. Baada ya kuivuta nikarudi kwa WhatsApp. Nikamwambia, wewe lawyer, chukua hizi karatasi ambazo umepewa za kunipeleka kotini. Hajui kama mwenyewe ni mwenda wazimu. Nikaziviringita, nikamwambia ziviringite, ingize ndani ya mkundu wako, uchukue ugoro uingize ndani, ukae pumzike. Lawyer akasema, he, unasema? Nikamwambia yes. Chukua hizo karatasi zako hizo za kunipeleka kotini hizo. Si umetumwa? Zichukue uzikunje kunje, ingiza ndani ya mkundu wako, uchukue mswaki, ingiza ta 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 pa pa pa, zikuingie. Baadaye tena mkae kikao cha kuletea barua mpya. Hey, lawyer amesema, lawyer alishangaa akasema nimekutana na mwenda wazimu. Akasema are you normal? Nikamwambia kumanyoko, nitakukanyaga hapa kwa WhatsApp. Huyu aliyekutuma ndo atakueleza. Lawyer alitoka pala kiarisha, aliniachia chupi. Huyo lawyer aliniachia chupi kwa WhatsApp. Alikimbia nduki nduki akasema leo ni leo. Akarejesha majibu kwa bosi wake ambaye ni Chupi Kitenge kwamba ule mtu bwana ni balaa tupu. Sasa itakuwaje? Akaambia no, mkazanie tu huyo, sijui namna gani. Akaambia mimi, lawyer akamwambia mimi sirudi huko, huyo atatumaliza. Huyo ni moto wa kuotea mbali. Kwanza ni Mkenya. Akaambia sio Mkenya. Akaambia basi sasa.
Leo akamwambia funga safari, kama wewe asante kwa kunipa pesa zangu, asante kwa kunipa kazi, but naomba utoke Amerika uende mpaka Uingereza ukamshtaki huko huko, kwa sababu haiwezekani, mambo ni mengi. Huyu ni pasua kichwa. Chupi Kitenge akakaa chini akapiga mistari yake. Sasa siku moja akiwa ananitukania wazazi guys, huyo mama ni Delulu Pro Max, ananitukana mimi na mama yangu akiwa live. Guys, hiyo live ipo, mimi mwenyewe ninayo hapa. Sijui kwa nini manani. Uzuri mimi nilikuwa rada kwa sababu nilikuwa namtafuta tayari, ameshanipeleka kotini huko na huku tena. Sasa ananitukana kwa wazazi wangu, then alitumia kizungu kingi mpaka yule mtoto wake akajitokeza. Nawapa story. Ule mtoto akajitokeza. Guys, mjiulize, mimi picha hiyo picha mnasema si nilibuli mtoto wake, si nitukana mtoto wake. Ni uongo, mnadanganywa. Mama ni Delulu Pro Max, akili finyu. Excuse me. Hajitambui hata kidogo. Mtoto alivyosikia matusi ya mama yake anatukana watu akiwa live, wallahi shahidi Rabbi, hiyo video ninayo hapa. Ikifika siku nitakuja kuwapostia hapa kwa sababu simwogopi yeyote. Nitawapostia, mtashangaa. Haya, huyo na shooting sana kwambia pia alirekodi. Na mimi nilikuwa rada na rekodi hiyo video. Mtoto alisikia matusi mama yake anatukana mbele za watu, akatoka chumbani, akamfuata Chupi Kitenge pale alipo, akaanza kumnyang'anya simu. So ile kumnyang'anya simu kwa matusi ambayo yanatukanwa, ndo nikachukua screenshot. Sasa mimi na yeye nani mwenye makosa? Mtoto wako ameshangaa, naogopa kusikia matusi makubwa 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 yamezidi kilo 10. Unatukana wazazi wa watu mbele ya watoto. Mtoto anakuja kunyang'anya simu. Ulitaka tufanye kitu gani? I was in that life. Asante sana. So nyie watu ambao hamuelewi mambo yalivyokwenda, mko hapa kusema oh, Bosskhan alikanyaga mtoto wake, alimnani. No, ni uongo, anawadanganya. Yaani wao ni omenasela. Omenas, yani ni Delulu Pro Max. Kesi zikaanza, nikaanza kuingia kotini. Nyie ambao mnaingilia vita ambazo si za kwenu, hamjui uchungu wa kupoteza muda. Unaacha kwenda kazini, una kazi ya kukimbizana mambo ya koti. Ndio maana mimi nawashangaa yoyote ambaye anaingilia hii vita, haujui maumivu yako, haujui maumivu ya hii kitu, na ndio maana sina huruma na yoyote. Na edili naye namjua. Nyinyi ambao mnaingilia siwatambui, wala sina muda. Naacha kazi zangu naenda kotini. Sasa basi kilichotokea, hata yule ambaye, achana matusi niliotukanwa mimi, hata yule ambaye alinituma kazi yake, ambaye ni huyo Roso mnamuonaga huyu huyu, na mkiingia kifua mpaka mgongo wangu umepiga visu vimejaa, nimepigwa mabomu na masasi ya kila aina ya mtandao because of him. Mi nionekane mbaya, yeye aonekane mwema, which is sijuti chochote. Kilichokuja kuniuma zaidi, kama mimi I've been there for him, hata yeye aliponikuta mitihani kama hii alitakiwa kuwepo upande wangu mimi. Uzuri nilimpigia simu na alikuwa anaona kila kitu, ni shahidi, najua kisogo huko hapa unanisikia kwa umakini. Najaribu kuelewesha watu ambao hawaelewi huu ugomvi wapi ulipoanzia na ni kitu gani ambacho labda kinasababisha na kuambia maadui zangu ni watu wawili. Na hii ni mara ya mwisho, sisi sitorudi tena kujieleza kwa yeyote. Najaribu kuelewesha watu wageni. Guys, nilimpigia huyo Roso simu akapokea, tukaongea. We used to share kila kitu, tunaongea vitu vingi sana. Na hao matusi ambao wanaongeaga kuhusu namna gani, wallahi uongo mtupu, lakini sasa utafanyaje? Inabidi uyapokee na uende naye, kwa sababu mtu anayekutukana hakujui na hakutambui, so unaacha anaenda naye. Siku ambayo nataka kwenda kotini ilikuwa on, I remember was Monday. Nikaongea na huyo kisogo wa Thursday, akanambia uko wapi? Nikamwambia niko wapi. Akanambia sasa basi fanya shughuli zako, ukimaliza baada ya masaa 2 au 3 nipigie, kila kitu kitakuwa sawa. Guys, ndivyo kulivyoenda. Nikasema basi sawa, huyu ni bosi wangu, yeye ni tajiri. Sasa kama ni bosi wangu na amekubali atanisaidia, mimi ni nani nani, inabidi nikae chini tulia yani.
Kumbuka hapo sijaanza kukanyaga huyu Chupi Kitenge, mzazi wake wala mtoto wake. Baada ya masaa 2 kweli nikampigia jamaa akapokea simu akanambia kile kitu kitakuwa sawa. Hiyo Monday ambayo unaenda kotini nimesha arrange kila kitu, kuna mtu atakupigia simu, mambo yote ni fresh. Nikawa niko sawa. Nikawa niko sawa kiakili, najua if I've been there for this guy, I've been there for him. Na yeye pia anarudisha mkono. Alhamdulillah, lazima mshukuru Mungu. Guys, ilienda mpaka hiyo Monday. No, kuanzia Friday, kwa sababu tuliongea Thursday usiku. Kuanzia Friday hakuwa, alikuwa anapokea meseji zangu, hanijibu. Huyo PA wake message anaziona, hanijibu, lakini mambo ya umbea tu ndo wananiletea. Mambo ya msingi ambayo yananihusu mimi hawaniletei, wananiletea mambo ya umbea. Huku kuna waka, Bosskhan block huyu. Yaani gonganisha gonganisha piganisha ndio kitu ambacho najiuliza sasa. Mambo yangu ya msingi yako mezani, mnaniletea mambo mengine ya mitandaoni mengine, mnanivuruga. Ilifika siku ya kwenda kotini, Kisogo hakupokea simu. Lawyer ananiangalia mara mbili mbili, na mimi naangalia na lawyer hivi, macho yanakuwa mekundu. Nikiangalia nyumbani, naangalia familia yangu, naangalia baba lao mimi naenda jela hivi hivi, naenda jela hivi hivi, naenda jela hivi hivi. Nikasema hey, seriously? Ikapigwa guys, yoyote ambaye anaingilia vita za watu, usipojifunza utajifunza siku yako ikifika. Ni swala la muda tu. Wewe ambao unaingilia vita za watu ni swala la muda, ipo siku utajifunza kitu. Nikasema baba lao mimi naenda jela hivi hivi. Kila nikipiga simu ir, ir inaita. Nikiingia mpaka application zingine ambazo sio WhatsApp tulipewa, tunamtafuta nazo, message anasoma hajibu. Nikasema Mungu wangu nini ni hii? Usiku wa kuamkia hiyo siku, guess what? Unajua kilichotokea? Hi Sam, how are you doing? Kilichotokea ni hivi. Kisogo aka huyo Rosso ambaye mnamuona alifunga safari akaenda kaunganika na Diana Rose ambaye sasa ni adui yangu mimi na ni adui yake yeye. I'm fine. Na kesi ambayo inanisumbua kotini ni kesi ambayo ni ya Chupi Kitenge ya Diana huyo huyo, na aliyesababisha mimi na mkanyaga hiyo Diana, hata kama Diana alinikanyagia wazazi wangu na watoto wangu na familia yangu, inamhusu yeye. Sasa angalia mimi anavonizunguka, ananizunguka mimi, anaenda kwa yule adui ambaye amenipeleka kotini, wakawa kitu kimoja. Sijui mnaelewa watu mnaotumia akili, sijui kama mnanielewa. I don't know kama mnanipata. Unaona hiyo betray katikati hapo? Hii betray mnaisikia au mnaielewa? Hey! La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hey! Mapumbu zilinitetemeka, mboro ikacheza ndombolo ya solo, nywele nikaenda, nilikuwa na nywele ndefu kidogo na rasta rasta kidogo, amuelewagi tu. Nikaenda nikakata, nikapiga punk, nikakata kucha za miguu na mikono, nikatulia, nikasema wow, dunia. Dunia. What the meaning of dunia? Hey! Nikiingia kwa mtandao nasikia habari zingine, kwa Nyako nasikia hivi, kwa Mwakio nasikia hivi, huku nasikia hivi, nabaki wa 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 wa. Ile situation ilinitesa. Hey! Ile situation ilinitesa, nikasema hii ndio inaitwa betrayal in the city. So ndo chanzo kilipoanzia. Nikasema kama mbwai mbwai, kuna mtu yuko TikTok hapa alinipigia simu, hanijui simjui, anakujaga hapa na ni Sudo. Mimi ni sio rahisi kujibu mtu DM, wanaojua wanajua. Kama kuna watu wengi ambao naongea nayo DM yangu hapa hawazidi watu 10. Hawazidi. Huyo mtu mpaka nilikonda guys, kama mnakumbuka nilikonda nikabaki kama moja.
Mpaka wakawa wananiita Maisha Matamu na ile nyimbo yangu Maisha Matamu. Yaani nilikuwa nimekuwa mpaka nacheza mabega, nilikuwa kama Mluya. Vaida, Vaida. Yaani nilikuwa kama, yaani wewe usiombe. Nilikuwa mambo ya Vaida. Yaani watu wanasema hapana, huyu sio Bosskhan ambaye tunamjua, sio baba lao. Baba lao yetu warudi, huyu sio yeye. Disco Vumbi. Ah, nilikuwa Vaida mwana hii haya, yaani kulikuwa ni kubaya. Kuanzia siku hiyo ndo nikasema sina matatizo na Kisogo, but kuanzia leo nitakanyaga yeye mpaka kieleweke. Hata ingekuwa ni wewe, hata ingelikuwa na wewe, mbali na mambo yote yote yote, hiyo ndo kitu ambacho nampigaga vita Kisogo. Hiyo hiyo tu, hiyo ndo sababu, na ni sababu ya msingi sana kwa mtu mwenye akili timamu. Na nikaamua twende nalo. Chupi Kitenge, nitakukanyaga mpaka dawa ikuingie. Ulileta hapa mke wangu ukasema mke wangu alibakwa, nikamtoa sadaka Freemason wakamuua. Baadaye nilibakwa, si mimi nilikabakwa na mama yangu. Imagine mama yako mzazi akubaki. Mara si mama yangu alikuwa kwa msalaba akaingizwa vijiti kwa uchi wake. Imagine. Imagine. Mambo kama mara unaambia wewe sasa mimi nabaka watoto wangu. Imagine. Mpaka anatumia neno pedo. Ndo chanzo cha hizi vita zote ambazo zinaendelea. Huyo mwanamke sasa ambaye nilipata hapa TikTok akaniambia, Bosskhan, hauko sawa. Kuna kitu hakiko sawa. Nikamwambia siwezi mimi mambo yangu ni guys, kumfuata mtu na kumweleza moja mbili tatu kwangu ni ngumu. Nafanya mambo yangu kivyangu vyangu. Ule mama aliniganda, alinifika hapa, huyo mama alinifika hapa. Akaniambia utaniambia Bosskhan, kuna watu wengi wanakupenda na kuna watu wengi wanakuchukia. But trust me, watu wengi unawachekeshaga, watu wengi unapaga amani, watu. Mimi ni Sudo lakini niko na wewe. Trust me, hiyo Sudo ilisimama na mimi kwa kuanzia kwenye ukucha mpaka kwenye nywele juu. Ndio maana nikasema usiwahi dharau usiyemjua. Sudo ilisimama na mimi. Sudo ya mwanamke ilisimama na mimi kuanzia kwenye nywele mpaka kwenye ukucha chini. Nikajiuliza, huyu ametumwa na Mungu, ametumwa na nani? Huyu katoka wapi? Tangia siku hiyo nikasema lazima nijifunze kuheshimu watu. Uwe masikini, uwe tajiri, uwe umepata, umelala njaa, umepata, shukuru na uheshimu watu. Sudo pia ni mwanadamu ambaye ni catfish, amejificha, hataki mambo yake hapa na pale. Na mtu mwingine alinisaidia, huyu Shooting Star mnayemuona, msimdharau hivi. Huyu Shooting Star huyu ana comment hapo, usiwahi mdharau huyo blogger huyo. Saluti kwako. Mungu akulinde. Mungu akulinde, akupe kila la heri kwenye maisha yako na familia yako. Usiwahi kosa. You've been there. Usiwahi kosa. Jenerali, nimekupa saluti. Lazima nishukuru watu kabla hawajafa au sijafa. Guys, hiyo Sudo ilisimama na mimi mwanzo mwisho, ikashughulika huku, mara inapiga simu huku, inapiga simu huku, inafanya hivi, inafanya hivi. Baadaye nakuja kuambiwa naenda kotini, narudi. Sasa basi, ule mwenzake ambaye anafuatilia hiyo kesi, wakafuatilia historia yake, kumbe naye mambo ni mengi akilini. Sitaki kuzungumza, mnaelewa, sitaki kuzungumza. Wakasema mambo ni mengi akilini. Baadaye naambiwa nenda ublock hiyo takataka. Baada ya kuchukua zile video zote ambazo ule mama anatukana watu, baada ya kuchukua hizo video ambazo huyo mama akinitukana mimi kwa wazazi wangu, mtoto wake anakuja kwenye kumnyang'anya simu. Mtoto wake mwenyewe anatoka chumbani kwake kuja kumnyang'anya mama yake simu kwa sababu matusi yamezidi, watoto wanaathirika kisaikolojia.
Mzungu akaita pale watu interpreter kwa barua ilikuwa imeandikwa na maneno ambayo nilikuwa naongea na hiyo picha na video ni vitu viwili tofauti tofauti. Wakaniambia nenda block takataka ikafie mbali. Nikaja nikaiblock, haikushindwa, ikaanza tena kesi upya. Nikaendelea, nikaishinda, ikaanza upya. Na hivi tena amesema tunakutana mwezi Oktoba. Chupi Kitenge my dear, aka Mavuzi Msokoto, mwezi na kusubiri mpaka mwezi wa 10. Mwezi Disemba kama hujafanya chochote nitakukanyaga mpaka makaburi ya kwenu. Wacha kucheza na akili za Waafrika, maana Waafrika sisi wote ni wamoja, hakuna cha Mkenya wala Mtanzania. Wacha kudanganya watu, wacha kujifanya unajua, wacha kuanza vita baadaye mtu akikukanyaga unaanza kulia Yesu haleluya amina, wakati wewe ndio unaanza vita. Guys, na mkikaa chini mkagundua mkafuatilia ya mambo yanavyokwenda, target sio mimi. Mimi tayari mimi nipo kwenye Casablanca, lakini target ni ndugu yake. Sijui kwa nini hamuoni mbali, anatafuta reason, njia kuja yani huyu Nelly Noel aingie hapa. Neno la kusema Nelly Noel ni rafiki yangu. Guys, hata wewe ambao ni Suda, wewe ni rafiki yangu. Always mimi nasemaga kila mtu ni rafiki yangu. Sinaga namba ya Nelly, sijawahi ongea na yeye popote pale. Kwa kuwa ni mwanadamu, hajawahi kunikosea. Ananiheshimu na muheshimu yeye kama binadamu, namuita rafiki. Hata wewe kwa comment section, wewe ni rafiki yangu. Unaniheshimu na kuheshimu, hujawahi kunikosea. So ile neno kusema Nelly ni rafiki iliwauma, ikawaudhi, ikawafanyeje? So ndio maana anatumia njia kuambia Nelly mama yako anatusiwa na wewe hutaki kuja kumpigania vita. Nelly mama yako anaibishwa na wewe hutaki kuja kumpigania vita. Guys, ilikuwa mwezi Disemba tarehe 10 saa 8 mchana ya Kenya na Kenya ya Kenya. Nelly ni mtu ambaye alikuwa TikTok zaidi ya miaka mingi. Mama yake hajawahi kutusiwa mahali popote pale, kwa sababu Nelly ni mtu ambaye anaheshimu watu na kujiheshimu yeye na biashara zake. Ndugu yake alivyoingia kwa mtandao wa TikTok na kuanza kutukana watoto wa watu na wazazi wa watu na mboro za watu, makuma ya watu. Kilichofanyika, watu wakachoka na yeye, wakaanza kumtusi pia hivyo hivyo. Si kwamba mimi ndo nilianza kumkanyagia mzazi wake. Yeye kabla ya Christmas, Nelly Noel alikuwa amekasirika sana, akafungua TikTok live akilia. Kabla ya Christmas, Nelly alilia akisema, dada yangu wewe, pigana vita zako, wacha kuingiza marehemu mama yangu kwenye vita zako na watu wako. Inaumiza sana, inachosha sana kumchukua mama ambaye amekuzaa unamuingiza kwenye mitandao kila kukicha, wewe ndo unamtaja, na ndio maana watu wanamdharau kwa sababu wewe ndo umemleta. Majibu yaliyotoka kwa Chupi Kitenge ilikuwa usiku. Aliingia akasema, kuanzia leo dakika hii naomba umind business zako, ninakublock, pigana vita zako, wachana mama yangu. Ni mama yako pia ni mama yangu. Wacha kuingilia mambo yangu, popote anapotajwa mama yangu usiingilie. Wacha nipigane vita zangu, na wewe ni mtu mzima, pigana vita zako. Nelly alikaa kimya akasema basi sawa, as long as alikuwa hayuko peke yake, alikuwa na mdogo wake anaitwa Jill na kazini yake mwingine, walikuwa kama watatu, wanaume wawili na wasichana wawili. Akasema kuanzia leo sirudii tena, ngoja nifanye mambo yangu, sifungui mdomo tena. Na ndio maana mpaka leo Nelly Noel hajawahi kufungua mdomo kuingilia mambo ambayo hayamuhusu, kwa sababu huyo ndugu yake huyo huyo ndo aliwahi kumwambia asiingilie, apambane na hali yake, na akitukana mama yake asiingilie. Kwa nini mnataka Nelly ndo aingilie right now? Na ile hadi recording ukiingia FYP zipo zikisema usiingilie mambo yangu tena na nakublock. So mkiona Nelly anazungumza kwenye hii mada sasa hivi mambo ambayo hayamuhusu, hata kama mama yake ndo anatusiwa, haingilii kwa sababu ni kama target ambao wanajaribu kumuingiza kwenye mtego ili waweze kumharibia biashara, afe njaa. Ikiwa huyu ndugu yake mwenyewe ndo aliwahi kusema kwamba Nelly ni mchawi, anataka kumroga, mwekee uchawi kwenye samaki, unafikiri atapenda kumwona Nelly amefanikiwa au samaki zake zinauzwa au anaendelea na maisha yake? Haiwezekani. Kapumpum yuko pale kwa ajili ya kudestroy guys. Na yeyote ambaye anasema Nelly ongea, Nelly ongea, Nelly no, ongea, guys, mnajaribu kuingia kwenye setup ambao hamuelewi. Haya mambo yanahitaji utumie akili. Kuongea kizungu kingi sio kuwa na akili. Sisi ni Waafrika. Nitajaribu kuwachanganya mpaka mchanganyikiwe. Hapa mtajifunza Kiswahili by fire by force. Ulaya tumekuja kutafuta. Mambo ya kuniambia sio ongea kizungu kumanyoko hii, mtasubiri sana. Kizungu naongea na familia yangu ndani. Hapa Kiswahili kitukuzwe. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa vita yangu na Chupi Kitenge ndivyo ilivyokuwa, na Kisogo kuingilia katikati ndivyo kunavyokwenda. Nafikiri nimeshaelewesha, inatosha. Nikimbie sasa kwenye recap ya haraka haraka sasa. Guys, guys, guys. Mambo ni mengi majirani, kusanyikeni. Majirani, majirani, amkeni, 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 amkeni. Tayari nimeshazungumza kuhusu mambo ambayo yanaendelea. Walionielewa wameshanielewa. Naomba tutapuru huku tukishare live. Majirani, kumekucha, kumekucha, kumekucha. Amkeni, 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 kumekucha. Tap tap the screen, tapuru. Tapuru. Na lazima niwakumbushe, huku tuna tap tap, tunacheza na live goal, ni muhimu. Huku tuna follow account ya Baba Lao, ni muhimu. Si mnaona mlikuwa mnanikosa kosa, kumbe nimejificha kwa Baba Lao huko. So kama hujaifollow account, unafanya haraka haraka unaifollow. Okay. Naomba woto woto. Woto woto, naomba tuwekee kibwagizo, kwa Kiswahili inaitwa kibwagizo. Can you write on your computer kibwagizo woto woto cha kutukaribisha kwenye kumwaga chai bila kutaja majina yoyote? Na yeyote ambaye anaandika jina la mtu hapa, moderators, unajua kazi yako. Sihitaji jina la mtu hapa. We back to normal now. Woto woto, tupatie kibwagizo kidogo, twende nalo. Thank you.
Kasongo, yeah.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.